الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1446, katika darsa ya manzuma Manhajul Haq للعلامة عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى رحمة واسعة، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia ubeti wa 5. قال الناظم رحمه الله تعالى: فلله كل الحمد والمجد والثناء، فمن أجل ذا كل إلى الله يقصد. قوله رحمه الله: فلله كل الحمد والمجد والثناء. الحمد، kila mmoja wetu hili jambo au hili neno hulitamka mara kwa mara. Kila siku tusoma suratul Fatiha katika kila rakaa ambayo tuiswali. Anapokula Muislamu asema alhamdulillah, na mambo mengi anayoyafanya kumshukuru Mola wake asema alhamdulillah. Nini maana ya alhamdu? Hii alhamdu sisi tuitamka maana yake nini? Hapa kuna umuhimu sana Muislamu kufahamu ile dhikr anayoitamka maana yake nini, kwa sababu unapotamka dhikr ukiwa waelewa maana yake nini ni tofauti na yule anayetamka akiwa haelewi maana yake. Hatusemi kuwa hapati faida, lakini yule anayeelewa maana faida yake ni kubwa zaidi na athari yake kwake ni kubwa zaidi. Alhamdu, Sheikh yasema huwa dhikru sifati almahmudi ma'a hubbihi wa ta'dhimihi wa ijlalihi. Alhamdu ni kutaja sifa za yule unayemsifu, yule unayemhimidi, kutaja sifa zake pamoja na kumpenda na kumadhimisha na kumheshimu. Bimaana wataja sifa zake mzuri huku wampenda yule unayemtaja na kumadhimisha, kumtukuza. Falillahi kullu alhamdi, kwa kila sifa njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na msifu nazo, na katika wakati ule ule nampenda na namtukuza Mola wangu. Ndio maana alhamdu. Falillahi kullu alhamdi walmajdi wathana. Na almajd nini? Qala walmajd tawsi'uha waziyadatu fi qadriha wa sifatiha, ni kuzidisha katika kile kiwango na sifa ya zile sifa njema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake ni Al-Majid, bimaana yule aliye na sifa zilizokunjufu tena zilizozidi nzuri nyingi. Wathana takriru almahamida wa tathniyatuha, ni kule mtu kukariri mara kwa mara kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, ndio athanau. Athanau ala Allah ni kule kukariri mara kwa mara katika kumsifu Allah. Wa hadhihi thalathatu ijtama'at fi fatihati alkitab, na hizi tatu hizi tulizozitaja hapa sifa zimekusanyika katika suratul Fatiha ambayo sote tuisoma katika kila swala yetu.
ففي حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أن الله تبارك وتعالى قال، anapoisoma mja suratul Fatiha, Allah subhanahu wa ta'ala humjibu yule mja pale anapoisoma, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii qudsi yasema, qasamtu as-salata, nimeigawanya swala. Na hapa swala inakusudiwa nini? Suratul Fatiha, ay al-Fatiha. Sababu katika majina ya suratul Fatiha ni as-sala, yaitwa suratu al-Fatiha, yaitwa as-sala, na ina majina mengineyo. Na kwa nini imeitwa as-sala? Kwa sababu ni nguzo muhimu katika nguzo za swala, ikaitwa as-sala. Allah subhanahu wa ta'ala sema, qasamtu as-salata ay al-Fatiha baini wa baina 'abdi nisfaini, nimeigawanya suratul Fatiha baina yangu mimi na mja wangu vigawanyo viwili, nusu mbili. Wali abdi ma saala, na mja wangu nitampa anachoniomba ndani ya hii sura. Kile anachomwomba Allah ndani ya suratul Fatiha Allah atakupa. Hii ni ahadi kutoka kwake. فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين، mja anapotamka hii aya alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah ta'ala hamidani abdi, amenihimidi mja wangu. Alhamdulillahi rabbil alamin, amenihimidi mja wangu, bimaana ametaja sifa zangu tukufu pamoja na kunipenda na kuniadhimisha. Wa idha qala arrahmanir rahim, na pindi anaposema arrahman arrahim, qala Allah ta'ala athna alayya abdi. So arrahman arrahim, umekariri zile sifa. Kwa Allah akasema athna alayya abdi, bimaana amekariri kunisifu kwa sifa za ukamilifu. Baada ya zile sifa ambazo ametangulia kuzitaja zangu, ameendelea kukariri kunisifu mja wangu. Wa idha qala maliki yawmiddin qala majjadani abdi. Sasa hapa ingia tamjid, bimaana ameomba ziada ya kiwango cha sifa za Allah juu ya zile sifa alizomsifu, ziwe zaidi na pana zaidi. Kwa hiyo akarejelea Ar-Rahman Ar-Rahim kisha Maliki Yawmiddin, na hizi zote katika suratul Fatiha. Hapa tuona ya kwanza amesema Allah subhanahu wa ta'ala hamidani abdi, ya pili athna alayya abdi, ya tatu majjadani abdi. قال وجمعت أيضا في الذكر الذي يقال عند الرفع من الركوع. كذلك hivi vitatu vimekusanywa katika ile dhikr anaponyanyuka mwenye kuswali kutoka katika rukuu, atasema katika i'tidali yake Allahumma rabbana lakal hamdu mil'u as-samawati wal ard wa mil'u ma shi'ta min shay'in ba'du ahla ath-thana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdun. Tizama katika hii dhikr ndani yake kuna Allahumma rabbana lakal hamd, himdi tumeeleza maana alhamd. Kisha aliposema ahla thanai wal majdi, kataja al majd, ahla thanai kataja athana. Kwa Allah ndiye anayestahili kusifiwa kwa sifa zenye kukariri mara kwa mara, na yeye ndiye anayestahili kusifiwa na sifa kunjufu ambazo hazina mipaka subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye anayesifiwa kwa kupendwa. Waweza kumsifu mtu na umpende, unajua so fulani yule fulani ni mwizi lakini ana miguvu yule, umeona, umemsifu wewe ana nguvu, sio? Lakini sema mwizi kweli kweli, audhi. Kwa hiyo waweza kumsifu yule ambaye humpendi kawa ni sifa tu, lakini kumsifu kwa kumpenda hapa ya nini? Alhamd.
Wamsifu na wampenda yule unamsifu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala fi dar'i ta'arud al-aql wan-naql. Dar'u ta'arud al-aql wan-naql ni kitabu takriban katika mijallad 5. Ameandika Sheikh al-Islam rahimahullah kuwarudi falasifa, watu wa falsafa. Kile kitabu, ile lugha iliyotumika pale katika kuwarudi falasifa ni ngumu sana kwa kweli. Sikwambii mimi na wewe, nenda kajaribu, soma mujalladu wa kwanza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kisha njoo niambie unaelewa nini. Sasa ndio watu wengine wasema Sheikh al-Islam atumia lugha hata eleweki azungumzia, kwa sababu wale anaozungumza nao katika hiki kitabu ndio lugha yao hii, si watu wa falsafa. Mimi nishasikia mimi baadhi ya maulama wetu zungumza sema, nimesoma mujallad wa kwanza sikuelewa lolote, alim sikuelewa kitu, tasielewa ameandika nini. Sasa ufikirie hiyo ilmu aliyokuwa nayo huyo aliandika, rahmatullahi alayhi. Hakuna mahali utazungumza katika ilmu ya dini, wala aqulu hadha ghuluwan fi Sheikh al-Islam, hakuna upande wote utazungumza katika dini kisha utafute katika vitabu vya Ibn Taymiyyah kutaja mambo kama hayo. Leo watu wanaofanya bahth research wote katika jamiat hata zungumza masala isipokuwa ukiangalia katika vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah utakuta kuwa amegusia kuzungumza masala kama haya. Mpaka saa nyingine ushangaa mtu azungumza kila kitu basi katika vitu vya ilmu, kila mahali tuna waqala Sheikh al-Islam Taymiyyah kadha wa kadha, na haswa yeye na mwanafunzi wake Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. Kisha uje kwa mfano wanafunzi Ibn Kathir, al-Imam al-Dhahabi, Ibn Abd al-Hadi na wengineo katika wanafunzi wake ambao wote ni a'lam, ulama wakubwa rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala katika maneno aliyotaja katika Dar'u Ta'arud al-Aql wan-Naql qala والثناء تكرير المحامد وتثنيتها كما في الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال الثناء نكل ككرير zile sifa nzuri mara kwa mara, kuzitaja mara nyingine na mara nyingine, kama katika hadithi sahih ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja hadithi ambayo tumeitaja, idha qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin qala Allahu hamidani abdi, wa idha qala arrahman rahim athna alayya abdi qala athna alayya abdi, wa idha qala مالك يوم الدين قال مجدني عبدي. قال وفي الصحيح عن أبي سعيد الخدري قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفع رأسه من الركوع قال، alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akinyanyua kichwa chake kutoka katika rukuu husema Allahumma rabbana lakal hamdu mil'u as-samawati wal ardi wa mil'u ma shi'ta min shay'in ba'du ahla ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdun Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minka al-jadd. Katika hii hadithi mengi tumeeleza hapa, lakini mimi nataka nieleze hapa kuanzia la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta, sababu hii pia iko katika adhkar nyingine kama baada ya swala. Lakini mimi nishasikia hata baadhi ya watu wala yanfa'u dhal jadd kaelewa ni babu jadd, kwa sababu jadd si babu, elewa hivyo. Hii dhikra hapa maana yake nini? Wala yanfa'u dhal jadd minka al jadd, na kuanzia hapa mwanzo la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. Maana yake la mani'a lima a'taita, ay idha aradta al-i'ta'a wal-in'ama ala ahadin min khalqika fala yastati'u ahadun man'a fadlika anhu. La mani'a lima a'taita, bimaana ewe Allah Ukitaka kumpa mja wako, ukitaka kumfungulia mja wako katika riziki zako, na riziki hapa ingia mambo mengi, hata ilmu ni riziki. Hii ilmu ni riziki, tena ndiyo riziki bora katika riziki zote. Lau kama watu wangelikuwa wajua hivyo, kama vile watu wanavominyana katika riziki za kidunia, wangelikuwa waminyana katika kuhudhuria vikao vya ilmu. Lakini sio kila mmoja afahamu hilo. Hidayah ni riziki. Allah akikupa uongofu ni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mara nyingi watu ikitajwa riziki wao wafikiria senti tu, ikitajwa riziki kwa wao wafikiria kula tu, ikitajwa riziki kwa sababu ndio walivyo akili zao, akili zao nkula kula, senti senti basi. Sasa ikitajwa riziki yeye akili yake haendi kokote, riziki yeye ni humu tu. Riziki ni nyingi, nguo uliovaa ni riziki, hiyo nguo ulioivaa hapo ni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na riziki ni jambo pana sana, yaingia vitu vingi sana ndani. Fahamu Allah akikupa kufahamu ilmu ni riziki Allah amekupa. Kwa Allah akitaka kumfungulia mja wake katika vipaji vyake hivyo vyote, iwe ni katika ilmu, iwe ni katika dunia, hakuna yoyote anayeweza kuzuia kile ambacho Allah akitaka kimpate mja wake katika khair. Hakuna anayeweza kuzuia. La mani'a lima a'taita, kile ulichokitoa wewe ewe Allah wampa mja wako, hata hasidi gani aje hawezi kuzuia. Aende atakakokwenda, pengine ana wasta mahali aweza kukuzuia wewe usipate, wallahi hakuna anayeweza kuzuia riziki yako. Na wewe ukiona imeshindikana ile riziki, ujue haikuandikiwa kuwa uipate, si kwa sababu yule mtu ana nguvu ya kuzuia riziki. Kwa haina haja upate matatizo wewe na binadamu, bana ninyima riziki yangu, yeye nani? Kama nani anaweza kunyima wewe riziki? Anayekukupa riziki wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo waweza kulizungumza kwa maneno, la mani'a lima a'taita, lakini kulitabikisha katika maisha yako, hapa kuna kazi kweli kweli. Na ndio maana mtaona baadhi ya watu auza dini yake bi'ardhin min ad-dunya, kama alivyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, yabi'u dinahu bi'ardhin min ad-dunya, kwa auza dini yake kwa sababu ya upuzi na uchafu wa dunia. Kwa nini? Kwa sababu aona riziki yake yule, bila yule basi mambo yatamkatikia. Binadamu hawezi kuzuia wewe riziki yako usipate, hawezi kabisa, hata akafanya nini. La mani'a lima a'taita, kuwa na imani hiyo. Tena wala mu'tiya lima mana'ta. Sasa kinyume sasa, ay idha aradta al-imsaka wa man'a al-'ata'i 'an ahadin fala yastati'u ahadun an yamna'aka. Ikiwa utataka kuzuia ile kheri mja asipate, hata wakakusanyika watu wote kuifikisha ile kheri kwa yule mtu, hawawezi mpaka utakapotaka wewe. Na haya ameyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhu an ashabi sunan, alipomwambia Ibn Abbas, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka wala mu'tiya lima mana'ta. Umma mzima wakakusanyika kwa ajili ya kukunufaisha wewe na chochote kile, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah ametaka kikufikie katika manfaa, kitakufikia. Na nyinyi chukulieni mfano, waweza kumuona mtu mgonjwa amelazwa hospitali, hana fahamu yale maradhi alionayo. Kuna mgonjwa mwingine pia alikuwa nayo, wakaja madaktari fulani, dokta fulani na fulani na fulani, basi wakakusanya akili zao wale Allah alizowapa, wakamwandikia dawa, wakamsaidia, akasimama akawa mzima. Sasa mwingine ameanguka na maradhi yale yale, wa moja kwa moja tutasema nini? Fulani alikuwa na maradhi hayo hayo, daktari fulani alimsaidia. Kwa hivyo wakusanywa wale madaktari wale wale, kisha hamsaidieni na huyu. Wakasema maradhi yale yale, dawa ni hii na hii na hii, mkampa mpaka mkachoka ile dawa, haamki, yuko vile vile. Lakini si dawa zile zile alizopewa yule, ni zile zile, lakini ndio mfahamu kuwa yule aliamka ni Allah alitaka yale manfaa yamfikie.
Huyu Allah hajataka. Kwa hiyo usije wewe ukasema yote yeye bwana ndo ankufa. Yawezekana kutokea upungufu, lakini tusema yale manfaa ambao wao walikuwa wamekusanyika kwa ajili ya kuyafikisha kwa yule mgonjwa, Allah hajataka zile zile dawa zikawa za mfaa huyu na huyu zisimfae. Ni Allah ndiye anayepanga, yeye peke yake subhanahu. Familia yako nzima iweza kukusanyika pale, wajaribu kila namna ili wewe yakufikie manfaa, hayakufikii, ni mpaka Allah atakapotaka. Na hapa ya kuonyesha kudra na uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa kila kitu ni yeye. La mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta, kwa hakuna anayeweza kumpa yule ambaye Allah amezuilia asipate. Na Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kumpa mja wake hakuna mtu anaweza kuzuilia. Kinyume chake pia ni hivyo. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Kwa Allah akifungua neema zake na fadhila zake kwa mja wake hakuna anayeweza kuzuia, na akizuia hakuna anayeweza kufikisha. Ni yeye ndiye anayepeleka mambo yote. Na haya akiyaitakidi Muislamu, moyo wake wote utaelekea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Asikutishie mja bwana kuwa atakufanya hivi, nitakufanya hivi, nitakufanya vile. Mwanzo ajizuie yeye, akishikwa na tumbo asiende chooni haraka haraka, ataenda akirudi, si uzuie, si lako tumbo, zuia, liambie tumbo sasa koma, utakunwa madawa saa nyingine na yafanyi kazi, piga maziwa lala, mara sijui Sprite, mara sijui tia chumvi, uvituko vote utafanya, lakini anayepeleka mambo yote ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa ikiwa sisi hatuwezi kupeleka kitu kilichoko katika mwili wetu, hatuwezi kucontrol, kwa nini tuatishia wenzetu kwa mimi nitakufanya hivi, mimi nitazuia utopata, mimi naweza kufanya usipate? We nani? We ni sababu tu. Ikiwa Allah anjalia we ni sababu mimi nisipate, basi mimi nakuchukulia we ni sababu tu, si kuwa eti wewe ndio zuia. Na waweza kwenda mbio ukamzuilia huku, kumbe Allah yamtakia kwengine kubora kuliko pale, basi wewe ukatumiwa kwa sababu tu ukazuia kweli, ikawa kile kitu umezuia pale, basi Allah akamuondoa akampeleka kwengine kuliko kuwa bora kuliko hapo, akamfungulia mpaka ukajiuma vidole, shit, ampata shit nini? Ni Allah ndiye anayefungua, wewe huwezi kuzuia. Na hii ya kupeleka pia, usiwe na hasad na ndugu zako ambao Allah amewafungulia. Jua kuwa aligawa nani? Ni yule mwadilifu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yeye ndiye aligawa. Usimfanyie hasad ndugu yako ukaanza riziki al-kilaf al-baramil, kuanza kuwazungumzia wenzako maneno ya kihasad, kama hata mbwa pia wapata riziki yao kwenye pipa. Maana mbwa yule mwenzako ni mjinga, yani kiasi cha hata kwenye pipa pata riziki yake. Kwa nini umfanyie hasad ndugu yako? Anayepanga ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wala yanfa'u dhal jaddi minka aljadd. Hapa sasa wala yanfa'u dhal jadd, aljadd huwa alhadh min ad-dunya. Chochote mtu alichopewa katika dunia ni jadd, hadh min ad-dunya. Yaweza kuwa cheo, yaweza kuwa mali, amepewa mali nyingi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo alghina wa ghairi, yaingia ndani yake ghina, utajiri na vinginevyo katika mambo ya kidunia. Maana yake annahu la yanfa'u alghina walhadhu sahibahu indaka, ule utajiri alionao mtu au cheo alichonacho mtu katika hii dunia hakitamfaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hakufanya nini? Matendo mema. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan. Kwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hautaangaliwa kuko huku duniani walikuweka wewe the richest person in the world, sijui nini. Unajua kufaru wapenda sifa hizi, ukiona furakitwa, una nini? Hata ukawa tajiri vipi, wewe na mimi tukikaa chini kula tutakula vile vile. Pilau huwezi kula brigedi zima, utakula kisahani ushibe, mdhiki tu ntiliwa juu yake. Ama mjui hivyo? Ushawahi kufikiria hivyo? Ni ile ile tu, binadamu yule yule tu. Haimaanishi ukiwa tajiri matumbo yako yanakona huku, Yazidi, wewe utakula zaidi. Ni vile vile tu, wala kama unavyokula wenzako. Na ndio wewe ambaye una kile cha kukutosheleza katika dunia, usimwangalie mwenzako ambaye Allah amemfungulia ukamhusudu. Wala hivyo hivyo kama wewe machungwa, mapapayu ni yale yale yatoka Kongowea hapa. Wewe ule na shilingi 100, ukienda kwa wale watu barabarani wale wauza kile kidude kile kimejazwa fruti zote, kula. Na yule tajiri enda kununua papayo tena pata tabu, enda nyumbani likatwekatwe, ni hiyo hiyo tu, hakuna tofauti, hakuna tofauti. Kama wewe masha tena, kuna wengine hawana wanakula hao, wallahi alazim. Kuna wengine yeye maskini hana kitu, lakini ana afya, akikaa chini hivi aweza kuangusha sinia mbili tatu za biriani, wallahi alazim, na haimdhuru chochote, habari ana bukhair wa afya, wala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hana wasiwasi wallahi alazim. Aangusha kisha enda tafuta mahali akejiwe alale, wallahi yani ana neema, lakini haoni yeye. Na kumbe kuna mwenzake akila namna ile lo lo lo, mpaka atafute madawa ya kulainisha tumbo, mpaka afanye nini. Tuko kwenye neema alhamdulillah. Sasa lakini yataka tufahamu kitu kimoja, ule uwezo mkubwa alionao mtu wa kidunia au cheo kikubwa pengine katika serikali, na haya yote ni mambo yatapita tu katika hii dunia. Si kuwa eti ukienda kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utapewa kama hivyo ulivyokuwa duniani. Watu wengine waona kuwa kufunguliwa katika dunia ni kuwa yeye amependelewa zaidi na Allah kuliko mwenzake, na hili walikuwa nao kufar. Afaraaita alladhi kafara biayatina wa qala la utayanna malan wa walada, yani aona kama vile nilivyopewa mali hapa, wala irji'tu ila rabbi inna li indahu lalhusna, aona kama vile akiwa Allah hapa amenipa, basi kule mbele pia mimi nitapewa mazuri. Haiwezekani hapa mimi ninacho kisha kule sina. Fikra zao ziko hivyo, lakini Allah akamwambia wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, si mali zenu wala watoto wenu vinavyojiongeza nyinyi karibu na sisi, illa man amana wa amila salihan, isipokuwa yule aliyeamini na kutenda mema. Kwa hiyo waweza kuwa unacho katika dunia ukawa mu'min, ukawa ni mwenye kutenda mema, basi wewe una neema, nurun ala nur. Allah amekufungulia katika dunia na kesho akhira una malipo makubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani walikuwa wangapi katika masahaba ambao Allah amewafungulia katika dunia, kesho wako mbali kabisa? Abdurrahman bin Auf, Uthman bin Affan, Abu Bakr as-Siddiq na wengineo katika masahaba ambao walikuwa wafanya biashara wakubwa, wamefunguliwa katika dunia. Na kinyume chake inaweza kuwa mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemdhiki katika dunia, lakini ikawa ni kheri kwake, ikawa ni bora kwake. Sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu arda asema, mimi nilikuwa nikimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya ilmu anaonifunza na tonge ninalolipata kutoka, nilikuwa sina kitu, sina biashara, sina chochote. Lakini leo kila tukikaa kwenye kikao cha ilmu tutasema nini? An Abi Huraira radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu. Haikumdhuru yeye kuwa alikuwa akianguka chini kwa ajili ya njaa, haikumdhuru, khalas ashaondoka duniani. Lakini angalia ile ajri inayomfuata ila qiyam saa. Watu wasema an Abi Huraira radhiyallahu anhu, an Abi Huraira radhiyallahu anhu. Wewe wafikiria umma unaojifunza hadithi alizozipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, ana ajri gani mbele ya Allah? Ana ajri ngapi mbele ya Allah subhanahu radhiyallahu anhu arda. Wala yanfa'u dhal jadd minka al jadd. Turudi tena. Kwa hivyo yule ambaye amefunguliwa katika dunia asione kuwa ile sehemu aliyopewa katika dunia itamfaa mbele ya Allah, wa inma tanfa'uhu at-ta'atu wal amal, kitakachokufaa biidhnillah mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni taa utakapomtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yanfa'u al-haddu sahibahu wala yughni anhu min adhabi llahi shay'a. Kwa hivyo ikiwa una cheo chako mwenyewe hapa duniani, kama wewe una nafasi yako katika dunia, isiwe itakughuri ukajisahau kutokufanya mema, sababu haitakufaa mbele ya Allah. Turudi kwa maneno ya Sheikh al-Islam, qala fadhakara alhamda wathanaa walmajda huna kama dhakarahu fi awwal al-Fatiha. Hapa kataja alhamd wathanaa walmajd, ikisema hivi nafikiri itakuwa inaeleweka kama alivyotaja katika mwanzo wa sura al-Fatiha. Falhamdu Yatanawalu jins almahamida, hamdi yaingia ndani yake kila sifa njema. Wathanau yaqtadi takriraha wa ta'didaha wa ziyadata fi adadiha, na thanaa yabeba maana ya kukariri, kuzidisha katika idadi ya kumsifu Allah. Walmajd ta'dhimaha wa tawsi'aha wa ziyadata fi qadriha wa sifatiha, na majd ni kuadhimisha na ziwe pana zaidi zile sifa na nyingi zaidi katika kiwango na sifa. Fahuwa subhanahu mustahiqu lilhamdi wathana walmajd, Allah anastahiqi zote hizi tatu. Wala ahada yuhsinu an yahmadahu kama yahmadu nafsahu, hakuna yeyote anayeweza kufanya vizuri katika kumsifu Allah haki ya kusifiwa isipokuwa yeye peke yake anapojisifu nafsi yake. Kwa sisi tusema tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri ya vile tunavyoweza, na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anayejisifu kwa sifa iliyo kamili zaidi ni yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Wala yuthni alayhi kama yuthni ala nafsihi wala yumajjiduhu kama yumajjidu nafsahu subhanahu wa ta'ala. Famin ajli dha qala wal isharatu ila kulli ma sabaq, kwa sababu hizi zote tulizotangulia kutaja, ay min ajli kaunihi ar-rabb wal ma'bud bihaqqin alladhi yajibu an yufrada bil hubbi wadh-dhulli wal khudu' wa annahu tabaraka wa ta'ala lahu alhamdu wal majdu wath-thana, kwa sababu Allah ndiye Mola mlezi anayeabudiwa kwa haki subhanahu wa ta'ala, ambaye ni wajib kumpokesha katika mahaba, kumpenda na kujidhalilisha na kunyenyekea kwake yeye, na kuwa na sifa zote njema, astahiki sifa zilizopana kunjufu na kukariri sifa hizo. Kullun ila Allah yaqsidu, kwa sababu hiyo yote kullun yattajihu ila Allah subhanahu wa ta'ala dhullan wa khudu'an, watu wote waelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kujidhalilisha kwake yeye na kunyenyekea kwake. Li'annahu al-kamilu fi jami'i sifatihi wa af'alihi alladhi yasmudu al-khalaiqu ilayhi fi hawaijihim wa masailihim, sababu yeye ndiye aliyekamili katika sifa zake zote na vitendo vyake, waja wakimbilia kwake katika mahitajio yao na yale wanaotaka kuyaomba. Hata hao mnaowaona wamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na wakijili, hawa wote wamuhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama atawawacha kwa upepesi wa macho wataangamia wote, pamoja na kufuru walizokuwa nazo. Na Allah subhanahu wa ta'ala awaneemesha, awapa riziki, awapa afya. Kila mmoja amhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiangalia washirikina tangu zama hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapopatwa na shida, wa idha massakum ad-dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah, wasahau miungu yote walikuwa wakiabudu ya masanamu yale, waelekea kwa nani? Kwa Allah peke yake. Falamma najakum ila albarri a'radtum wa kana al-insanu kafura, anapowaokoa katika nchi kavu wageuka, wapuuza tauhid, waachana nayo, warudi kule kule katika kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanadamu ni mwingi wa kukanusha fadhila za Mola wake, ndivyo alivyo. Lakini anapopatwa na shida akimbilia kwake. وهذا فيه ذكر عبودية جميع الكائنات لله سبحانه وتعالى كما يوضح ذلك في البيت الذي بعده. Na hii hapa ni kutaja kuwa viumbe vyote ni waja wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kinachotoka. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Viumbe vyote ni viumbe vyake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, vyote vyamsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Hata yule anayemkufuru Allah taw'an wa karhan, upende ukatae, huwezi kutoka nje ya kuwa wewe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama si hivyo, fanya unalolitaka katika ulimwengu kama waweza. Kwani wangapi wapanga, mimi nataka nifanye hivi na hivi na hivi kesho, akiamka siku ya pili umwa na kichwa, mastoki tena na umwa na kichwa. Kuna Mungu? Hakuna Mungu. Asimama basi, sio atheist. Kuna hakuna muumba. Juzi niliwapa mfano mzuri hapa, mkaanza kucheka, nikakwambia ukilala wewe kitandani ulala, ukiamka uko Kongowea sokoni, katikati ya soko sikia viazi pesa nane, bajia sikuzwa nini, tomato, taki tomato wewe. Ah, mimi nalala kwangu, Mbona mnamga kwenye jala taka hapa? Swali la kwanza ujiuliza nini? Ha? Nakujaje hapa sio? Naletwa nakujaje hapa? Mimi nalala kwangu. Mwanzo waweza kujishikashika hivi niko, lakini mimi nalala Kongowea, ha? Mimi nalala kwangu kwenye kitanda. Nafikaje hapa sio? Lakini sisi twaja ulimwenguni hapa, kuna watu katika si wanadamu hajiulizi nakujaje hapa, hajiulizi hivyo. Si uelewa? Sokoni hajiuliza, lakini hapa duniani hajiulizi nakujaje, mimi nilikuwa siko. Tuseme hapa sisi hapa tulokaa hapa kabla ya miaka 100 tulikuwa wapi sote hapa? Tulikuwa hatuko. Tunkujaje hapa? Ushajiuliza hilo swali. Kisha swali la pili ujiulize, nafanyaje hapa? Mwanzo ninaletwa na nani hapa Kongowea? Kisha nje mfanye nini? Mbona mmewekwa kwenye jahala taka, kuna nini? Utakuwa mchanganyikiwa, sio? Hayo maswali ulikuwa ujiulize tangu na mwanzo. Umekujaje hapa duniani kama hakuna aliyekuumba? Hebu jiulize hilo swali. Alafu ikiwa umekuja hapa duniani, nimeletwa kufanya nini hapa? Natafuta nini hapa? Kwa kuna maswali ya kujiuliza. Ukijiuliza tu utajua kuwa wewe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ni juu yako umtumikie subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada na kujikaribisha kwake, ili kesho aende akakulipe malipo mazuri sana kwake. Faulu, kufaulu ambako hakuna mfano wake. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.